Sisi kwa umoja wetu tukiwemo CIPK na mashirika wote na maimamu wote tumesema hatutaki CBC, twaipinga vikali kwa sababu si maslaha kwa watu wetu. System hii yafaa kwenye Europe, Western Europe, lakini hakuna nchi ya Kiafrika yote ambayo itaweza. Ni very expensive, lazima majenzi, lazima internet, lazima hivi. Skuli zetu hata maji hakuna, hata zoo hakuna, vitabu hakuna. Kisha mwataka kuleta kitu ambacho kwamba ni highly standardized, kitu cha juu kabisa. Leo tuko hapa Coast Girls katika kutathmini mifumo ya elimu. Hakika kongamano hili si kongamano la CBC peke yake, ni kongamano la mfumo wa elimu yote 844 na CBC, na kila mtu ameeleza changamoto ziliyoko kwenye CBC. Makosa iliyoko ni kwamba watu hawayaelimishwa hii CBC ni nini. Watu huona labda CBC ni kijana kutoka saa 1 asubuhi kurudi nyumbani saa 1 usiku. Mtu wa CBC akikwambia hilo silo, basi utaona basi CBC ni mzuri. Masala ya mtoto kuwa atakaa sana kwa matushe na manini, hii ni mpango wa walimu na mashule katika kutengeneza pesa, na huwaambia wazazi kwamba syllabus ya 844 ni kubwa sana, ni pana, kwa hivyo lazima tumalize syllabus. Ukiwa unataka kumaliza syllabus ulipe tuition, ambao ni makosa, iwe ni kweli iwe ni urongo, lakini syllabus yataka iwe covered kutoka saa 2 mpaka saa 10, saa 2 mpaka saa 6, saa 8 mpaka saa 10. Na tumeambia jopo kazi kwamba ni wajibu wao kuangalia ile syllabus ya 844 ikiwa ni kubwa, ikiwa ni pana, iregeshwe iwe sawa sawa. Kwa masala mengine ya 844 tumeyaeleza kwamba kuna skuli day school ambazo kwamba zikifanya selection wenyewe skuli wafanye selection. Leo selection yafanywa Nairobi. Skuli kama Alidina watoto ilikuwa wakipata points za juu, wakiweza kuwatagua wale watoto points za juu. Sasa zafanywa kutoka Nairobi, ale waletewa watoto wa 200 na 150, inakuwa ni kama skuli yoyote, hawawezi peleka watoto university. Kuna clusters kwamba mtu lazima apate C+ kwenye masomo yote. Hii imekuwa shida sana kwa training colleges, wamekuwa hawapati watoto kwa sababu kupata C+ katika mathematics na physics na nyinginezo, wewe wenda somea ualimu, huwa ni shida. Leo Shanzu wamepata watoto 7, Mikindani imepata watoto watatu wanne. Sasa inaonekana sisi watu na area nyingi hawatupata walimu. Kuna mwalimu, kuna mtoto ambaye kwamba amepata C+, amepata C, akenda akapata university Sudani, akatoka with class honors ya Arabic, ana degree kubwa sana ya Kiarabu, ameambiwa hawezi kusomesha kwa sababu secondary school hakupata C+. Haya ni mambo ambayo yapitika kwenye 844, lazima yarakibishwe. CBC, hii CBC ni mfumo wa kizungu ambapo kwamba wazungu skuli zao zimeendelea, wao wameendelea. Lazima kuwe na internet connections kwenye skuli, lazima wazazi wawe na internet. Sasa yote haya yamekuwa ni vigumu sana. Mzazi hajui kitu internet.
Tukizungumza CBC katika Kenya, tunazungumza mtu aliyoko Mangai, mtu aliyoko Malaba, mtu aliyoko Junda. Hatuzungumzi watu walioko mjini. Ikiwa tunazungumza watu wa Muthaiga huwa ni sahali, lakini wazazi hawajui, wazazi hawana internet nyumbani, skuli zenyewe hazina internet. Vipi watadownload material? Wazazi waambiwa wapeleke zile vitu vifaa vya kusomea. Ikiwa leo wasoma juu ya kuku, kila mtoto atukue kuku apeleke skuli. Mtoto atoka nyumbani chakula hana, wewe ombe apeleke kuku na tamata. Hii system haifai kabisa. Kwa hivyo tumeipinga kabisa, tumeabandon. Tumesema hii haifai kwa sababu hakuna nchi yoyote ya Kiafrika, hakuna nchi yoyote ya Kiafrika ambayo kwamba itaweza kuendesha system hii. Na system hii yafaa kwenye Europe, Western Europe, lakini hakuna nchi ya Kiafrika yote ambayo itaweza. Ni very expensive, lazima majenzi, lazima internet, lazima hivi. Skuli zetu hata maji hakuna, hata zoo hakuna, vitabu hakuna. Kisha mwataka kuleta kitu ambacho kwamba ni highly standardized, kitu cha juu kabisa. Kwa hivyo kisha pia vile vile ati 40% ya maxi yatoke pale skuli. Walimu wafanye matesti kisha wapeleke. Itakuwa mwalimu akiwa hataki watoto nino, watatufelishia watoto wetu. Na ikiwa wao upande wao watawapasisha watoto wao wote 40%. Hii continuous assessment ni kitu hakiwezekani. Walimu waiba makaratasi ya mtihani wakiwafundisha watoto wao. Kuna walimu wameshikwa ndani ya mtihani waambia watoto namna kufanya ule mtihani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo changamoto, hatuwezi kufanya continuous assessment kwenye system kama namna hii. Sisi kwa umoja wetu tukiwemo CIPK na mashirika wote na maimamu wote tumesema hatutaki CBC, twaipinga vikali kwa sababu si maslaha kwa watu wetu. Na kuna viongozi mbalimbali hapa watatoa mifano yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.